Niko na tangazo moja litawasaidia, na kama mnanitazama kwa runinga, hakikisha kwamba umetii sauti, itakusaidia. Tunapitia hali ngumu kama taifa na kama jamii, sio Kenya peke yake, kuhusu watoto wetu na vijana wetu, sisi wazazi na sisi watoto pia. Kiwango ambacho vijana wanakufa ngo kikubwa sana, wanaotaka kuolewa, walioolewa, waliooa na wanaotaka kuoa, watoto wa shule vile vile, ambacho shetani anawakamata kuwaangamiza, lesbianism, homosexuality. Mtoto ana drop out of school kwa njui, saa zingine ana perform vizuri na ghafla mambo yanaharibika. Ujuzi ya wapi unafikia wapi? Wengine unakuta watoto wananajisiwa na wazazi wao wenyewe, mengine hata mzazi hajui kilichofanyika kwa mtoto wake. I'm having a very special service on Sunday, Deliverance Service. Kila mzazi na mtoto wake, na kama hawezi kuja na mtoto wake, njoo. Hakika Kristo atakufungua na atafungua familia yako in Jesus. Uwe unatoka nchi nyingine, unaweza kupata vitu vizuri, viko na gharama, hazipatia rahisi. Please, mzazi mwenza, okoa mwanao. Ibada hiyo itakuwa very special and very dear to me. We are almost prayer and fasting, tunamaliza leo. But this Sunday service so dear to me. I will teach on that, then you make a decision. But will all this happening to our children, mapito haya yote, na pia kwa shuhuda hizi zote za wazazi waliokuja na watoto wao na watoto waliokuja na wazazi wao na wazazi walioleta ripoti za watoto wao na Kristo akawafungua, hakuna njia nyingine. Kila mzazi on Saturday ikupate uko hapa. Njoo, watoto wako holiday, midterm holidays, na ni weekend. Nimekuomba kwa unyenyekevu, usije ukasema ningejua ningefikisha mtoto wangu huko. Siku moja mzazi mmoja alikuwa mmoja wa wazazi wetu. Huyu mzazi mtoto wake alikuwa na shida. Jambo hili linaumiza moyo wangu kila wakati. Na huyu mzazi alikuwa analea mtoto wake peke yake, na mtoto ni mtoto mmoja peke yake, hana mwingine. Na huyu mzazi alikuwa anaishi peke yake. Mtoto wake alikuwa na shida na hakuwa anajua jinsi ambavyo anaweza kumsaidia. Siku moja nikiwa nimeenda kuombea watoto, huyo mtu alitoroka katikati ya wenzake, akatoka, hakutaka kuombewa. Siku ya pili akatoroka, siku ya tatu akatoroka. Cha uchungu ni kwamba kuna mwalimu ambaye aliniambia walipoenda holidays, mtoto huyo siku moja akatoka kwa room yake akaingia kwa gari la mamake, akachukua sumu akakunywa, akakufa kwa kiti cha gari la mamake. Asubuhi mama akifungua gari anapata mtoto wake amekufa akiwa ameketi. Unaweza ukafanya uamuzi kwa ajili ya Family Deliverance Service ukaokoa mtoto wako. Hautajutia, bali utafurahia miaka inayokuja. God bless you so much.